Karibu uwanjani. Mgombea urais wa shirikisho la kandanda humu nchini Barry Otieno aliendeleza kampeni zake katika kaunti ya Nyandarua. Barry, ambaye hadi kung'atuka kwake alihudumu kama katibu na afisa mkuu mtendaji wa FKF, alikutana na wajumbe wa Nyandarua ambapo aliuza sera zake. Barry na naibu wake Lucy Kageni walipata uungwaji mkono kutoka kwa gavana wa Nyandarua Daktari Kiarie Badilisha.
It's a very good occasion for us. Going forward, we believe that we need to empower FKF branches. We believe that we need to capacity build beyond the pitch. We believe that we need to have a clear pathway for all our youth players, and we believe that we need to engage clubs more in the professionalization of football. So today we came to launch our candidacy here in Nyandarua, and we are very happy with the hospitality and support that we've received from the governor.
It's good that we started at home. Going forward, we are looking forward to improve the leadership of football. We are looking forward to involve all the stakeholders. We'll be involving all the stakeholders to make decisions for the Kenyan football. It will no longer be a one-man show, but it will be all of us to sit down and see what is best.
Pamoja na mdogo wake Lucy Kageni ambaye anatoka hapa Nyandarua, ambaye amekuwa mwenyekiti, ametusaidia kuwa na timu zaidi ya 50 ambazo zimeendelea vizuri, zingine zimeingiza Division 2, na tunaona kwamba kama county tuungane na uongozi wa football, kwa sababu tunajua kuna watu wengi wakati huu wanapata lishe ama maisha yao kupitia mpira.